Viongozi na wakazi wa majimbo ya Samburu, Laikipia, Marsabit na Isiolo wamesifia pakubwa manufaa wanayopata kutokana na mradi wa Carbon Credit, ukipenda hewa ukaa. Mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu Bi Pauline Lenguris amesema shirika la NRT linatekeleza miradi ambayo inastahili kutekelezwa na serikali ya kitaifa, akiongeza kuwa uongozi wake utashirikiana na NRT kwa manufaa ya wakaaji wa mashinani ili waweze kufanikiwa pakubwa na programu hiyo.
Kama sio initiative ya NRT tungepata hiyo pesa kweli? Sio hewa ilikuwa inaenda bure? Hebu mnisaidie kupigia NRT makofi. Kwa hivyo wale wako na maswali mingi watatafutia ya wengine. Sasa sisi tumechukua NRT kwa hii ya mchanga ambayo tumepata. Na kweli kama sio initiative, nani aliambiwa muandike proposal mtafute hiyo kazi, mtafute hiyo pesa? Tuliandikia sisi. So let us learn to appreciate. Tukue watu wa kushukuru kila wakati. Na tushukuru kwa ile kidogo. Kwa sababu Biblia inasema usiposhukuru kwa kidogo utashukuru kwa kubwa kweli? Hata wakitupatia 100 million na hatutashukuru ile tunapata. Nimeona sasa hivi vile wanashare, hatutashukuru ile mingi. Kwa hivyo tunawapongeza na tunataka muongeze tena maarifa zaidi. Kama iko njia tena kupata ingine ambayo hatujapata, we will appreciate so much. Najua ile kazi mnafanya ni kazi serikali inapaswa kufanya. Na kama nyinyi hamtafanya, hawa raia wataendelea kuumia. Kwa hivyo tunasema asante. Mimi nawashukuru na wapongeza, and I want to assure you 100% support of Samburu leadership. I know we'll talk, Isiolo wameongea, pia Marsabit wameongea, lakini sisi kama nyumbani tumesema 100% and 1% support.
Kauli hiyo mwakilishi wa kina mama kaunti ya Samburu imepigwa jeki na mbunge wa Samburu Mashariki Jackson Lekumontari, akiongeza kuwa elimu kwa jamii kuhusu mradi huo utakuwa manufaa makubwa kwani ama kwa wenyeji kwa kutoa mwanga zaidi wa umuhimu wa uhifadhi wa mazingira na mwishowe mapato zaidi ya hewa ukaa, yani carbon credit, kwa manufaa ya jamii za wafugaji.
Ninataka kusema kwa niaba ya Samburu East, kwa sababu constituency yangu ya Samburu East almost 99%, lakini ninashukuru kwa sababu wale wananchi ninawakilisha wengi wao wanafaidika kwa sababu ya hii mradi. Na hatuko nursery sasa kwa carbon, tumeenda some classes. Najua wakati tulikutana na chairman huko Lewa, niliambia kama sisi tuko nursery, where are the community? Sasa hii sisi CEO tumesonga kidogo, tuko sawa sawa. And carbon credit sio new thing to us now. Tunataka tu wananchi wale ambaye wako waelewe vizuri, tuweze kutembea pamoja.
Naye mwenyekiti wa kina mama walioko kwenye hifadhi hizo za NRT maarufu Women Caucus amesema kupitia mradi huo wa hewa ukaa, yani carbon credit, maisha ya wenyeji yamebadilika pakubwa.
Mkisikia hii mambo ya carbon credit imetusaidia sana tukiwa akina mama. Nafikiri hii iliona sisi wakina mama tunajifungua nyumbani, mahali mingi tuko na maternity saa hii. Wakina mama wanaenda kujifungua maternity. Tuko na pesa ya bursary, especially kwa mambo ya wasichana. Naona sasa hiyo bursary imetusaidia sana sisi kwa kina mama, kwa sababu hakuna njia mtoto atatoka katika shule. Na pia construction na darasa nyingi zinajengwa. Mnafikiri mlikuwa mnaona watoto wakikaa chini ya miti, pamoja na mheshimiwa yetu nashukuru sana. Na pia hii pesa ya carbon imekuongezea ili tuweze kusaidiana. Kitu kingine ni mambo ya maji. Wamama tulikuwa tunaenda ama 10 kilometers, unatoka nyumbani asubuhi unarudi jioni. Watoto wamekaa bila kula chochote kwa sababu ya maji. Tunaenda na punda, mali nyingi ni shallow wells ambaye hakuna maji. Lakini katika hii pesa ya carbon credit tumepata maji zaidi.
Hifadhi za Nasuulu, Biliko Bulesa na Napa, Naapu na Napisho, Narupa, Leparua na Nakuprat Gotu yote ni kutoka kaunti ya Isiolo. Hifadhi za jamii za jimbo la Laikipia ni pamoja na Lekuruki, Naibunga Upper Community Conservancy, Naibunga Central, Naibunga Lower na Il Ngwesi Community Conservancy. Jimbo la Marsabit lina hifadhi ya jamii ya Melako. Hifadhi za Samburu ni pamoja na Westgate, Meibae, Sera, Kalepo, Ngilai na mwandalizi wa uzinduzi huo Kalama Community Conservancy.
Hii Ni miale ya Biftu FM.
Na kwingineko ni kwamba kundi la vijana lenye